Yo, nite Mkwawa, nite Kinjekitile Ngwale, ukipenda nite Milambo ama nite mtu yoyote yule mtoto wa Afrika, kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani. Leo nikasema kwamba kuna business battle, tuweze kubattle na masuala ambayo yanaendelea. Unajua vitu vya kuletewa vimekuwa ni vitu ambavyo vinatuadhibu sana. Tuliletewa dini, dini imetufanya mpaka imekuwa noma. Ni kitu kizuri sana kuwa na dini, kuwa na imani na vitu kama hivyo, kwa sababu huwezi kwenda bila imani. Kitu chochote ambacho unatakiwa kukifanya kwenye maisha bila kupanda imani, huwezi kufika sehemu yoyote. Lakini baadhi ya imani zimekuwa ni imani ambazo zinaumiza sana watu wengi. Hivi juzi kati tumesikia kuna habari ambayo inaendelea Kenya, ambayo ndio imetufanya tuweze kuja kujadili hapa. Ni baada ya mchungaji mmoja kuaminisha wafuasi wake au wale kondoo wake ambao anakuwa anawahubiria neno la Mungu kwamba wafunge. Ukifa kwenye imani, ukifa ukiwa umefunga, unaenda moja kwa moja kuonana na Mwenyezi Mungu. Bana, ni bonge moja la kitu ambalo limesababisha maafa mengi sana. Yaani watu takriban 80 wamepotea. Yaani watu 80 wamepotea. Yaani wale watu wote walikuwa wameambatana na akili ya mtu mmoja ambaye yeye hakuweza kufunga wala familia yake haikuweza kufunga. Bana, ni mitikasi fulani hivi unaweza ukahisi kama walimwagiwa upupu kwenye akili wakaweza kupotea, lakini duniani kuna vitu vingi sana. Kama usipojipanga kukabiliana na vitu vyote ni hatari sana. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye mazingira ambayo ni mazingira yanakupelekea watu kuweza kuumia kwa ajili yako pia, kwa sababu pale kuna wamama, kuna wababa wameacha familia zao, wameacha ndugu zao kwa kuamini kwamba wanakwenda kukutana na Mungu. Hatuwezi kujua kwa sababu mambo ya imani, mambo ya dini ni fumbo. Ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wanasema tuendelee kutangaza fumbo la imani, kwa sababu hakuna anayejua Mungu yuko wapi, wala hakuna anayejua Mungu eti kwamba binadamu akifa kesho atafufuka sijui nini. Hakuna ambaye ana maagano sahihi ya Mwenyezi Mungu. Hivi ni vitu tu watu wanajaribu kuongea na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo nilitaka tu discuss pia ni kuhusiana na hizi mambo za kuletewa. Mimi na imani sana kama tungeweza kukaa kwenye Uafrika wetu, kuna baadhi ya vitu vingi sana na hisi tungeviepuka na wala visingetukumba. Unajua kumekuwa kuna dhana Kiafrika Afrika au kibongo bongo. Wewe mtu ukionekana unajua vitu vya watu au details za watu wa nchi nyingine, unaonekana wewe ndio mjanja sana. Yani huyu mshikaji anajua sana mziki wa Kimarekani kuliko wa kibongo. Huyu mshikaji anaweza kulielezea kabila ambalo liko Marekani kuliko kabila lake. Watu wanakuona wewe ni mjanja sana, na hiyo ni kitu ambayo inatuathiri sana Waafrika wengi, kutokupenda vya kwetu na kupenda vya watu, ambavyo hivyo vya watu vinatuletea madhara makubwa sana. Ni kwa nini tusiamue kushikana na kuanza kufata misingi ya kwetu tulikotoka, tuweze kuipandisha mpaka tufike pale tunapokuwa tunataka, kuliko tunapenda vya watu, tunadandia vya watu, vinatuumiza vibaya mno. Wewe unaonaje hili swala? Nikasema tulishushe leo kwenye business battle tuweze kubattle. Unaonaje hii imani imekaa vizuri kweli kwamba huyu mtu wanamuona kabisa anawashawishi wao wafunge, wafe, wakaonane na Mwenyezi Mungu, lakini yeye yupo anaendelea kuchuma mali za wale watu ambao wanateketea. Hii imekaaje kwenye akili yako? Unaona haya ni mapokeo ambayo yanatusaidia au mapokeo ambayo yanatuteketeza, sababu tunaumizana sisi kwa sisi. Na kingine, hivi mjanja ni yupi kati ya huyu mtu ambaye anajua sana details za kwao za ndani kabisa, au yule anayejua details za nje za kwao hajui kabisa? Wewe unadhani ni nani ni mjanja? Bana, yote kwa yote mimi nakwambiaje, tujaribu kuishi Uafrika wetu. Lakini leo kwenye chemba ya michongo nimeona kabisa tushuke na ngoma ya MisheMishe ya kwake Centano, mtoto wa Kigoma. Na iona kabisa ikikaa hapo inakuwa imekaa mahala pake kabisa. Ningependa sana kila mmoja Anayenisikiliza aweze kwenda kwenye akaunti ya YouTube ya kwake Centano kwenda kusikiliza hiyo ngoma MisheMishe. Ni bonge moja ya ngoma, inspiration kwa vijana wengi sana. Kuna watu wanapoteza sana time wakija tauni, mara ameenda Kigamboni kwenda kwa ndugu yake fulani, ametoka ameenda Tegeta kwa ndugu yake fulani, ametoka ameenda Kinondoni kwa ndugu yake fulani. Kwa time yake nyingi inapotezwa kwa kutembelea ndugu. Oya, haukuja kufanya hivyo. Endelea kuishi, hata unaowatembelea wenyewe hawakutaki muda mwingine, wala unaoaminisha vitu vyako muda mwingine hawavitaki hata kuvisikiliza. Ishi maisha yako, jiamini, jikubali, songa mbele. Oa Centano, salute sana mwanangu. MisheMishe iko mjini, tuendelee kubeng nayo. Yo, naitwa Mr. Ndeme hapa, Thejinnaz. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, tisha nayo, tuendelee kuishi wanangu. Salute.